Hii ni Focus News.
Nchini Tanzania, heka heka za kuelekea katika uchaguzi mkuu hapo Oktoba mwaka huu zimeanza kushika kasi, huku wagombea wa vyama mbalimbali vya kisiasa wakianza harakati zao, ikiwa ni pamoja na kutangaza nia ya kugombea katika nafasi mbalimbali katika uchaguzi huo wa urais, Wabunge na madiwani. Wakati harakati za kisiasa zikianza kuelekea uchaguzi mkuu, kiongozi wa chama cha siasa cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema kuwa chama chake kitashiriki katika uchaguzi mkuu huo kwa kupinga, huku akiwatolea mwito wanachama wa chama chake kusimama kidete siku ya uchaguzi hapo Oktoba mwaka huu kulinda kura zao, licha ya kwamba watu wanapomaliza kupiga kura hawaruhusiwi kukaa karibu na kituo cha kupigia kura. Nimezungumza na Zitto hasa kutaka kujua anamaanisha nini anaposema chama chake kitashiriki uchaguzi huo kwa kupinga.
Kazi ya chama cha siasa ni kushika dola, na ili ushike dola lazima ushiriki uchaguzi. Kwa hiyo sisi kama chama cha siasa kilichosajiliwa kitashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa kuweka wagombea wa ngazi zote za udiwani, ubunge na urais. Lakini pili, chama chetu kiko wazi kwa ajili ya kushirikiana na vyama vingine ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaweka nguvu ya pamoja ya kupambana na chama tawala, tuweze kufanya mabadiliko ya kisiasa nchini yatakayoleta maisha yenye ahueni kwa Watanzania.
Naam, na umenukuliwa ukisema ya kwamba mnakwenda kushiriki katika uchaguzi mkuu nchini Tanzania hapo Oktoba kwa kupinga. Hii ina maana gani?
Maana yake ni kwamba tunafahamu kwamba mpaka sasa uwanja wa kisiasa hauko sawa, umeegemea upande mmoja, upande wa Chama cha Mapinduzi, na hakuna tume huru ya uchaguzi kuanzia juu mpaka kwenye ngazi za wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo na kata, ambapo wasimamizi wa uchaguzi wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi wenye maelekezo ya kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinatangazwa kwa washindi. Katika mazingira kama hayo, una mambo mawili tu, ama ushiriki ama ususe. Ukisusa, tuna historia, tumesusa uchaguzi wa serikali za mitaa na hakuna kitu ambacho kimefanywa. Kwa hiyo kususa tu sio jawabu. Kwa hiyo tumeamua kushiriki uchaguzi huu in protest.
Sasa
Tutashiriki tukihakikisha tunakusanya ushahidi wote wa kuonyesha kwamba uchaguzi umeharibiwa, na wakitaka tusifanye hivyo, ina maana wahakikishe kwamba tunakuwa na uchaguzi huru, haki na unaoaminika.
kuna maana gani Zitto Kabwe, ili hali nyie mnasema mnakwenda kushiriki wakati huo mkiwa na mashaka? Sasa kuna ulazima wote wa kushiriki uchaguzi huu huko nchini Tanzania wakati tayari mmekwishaonyesha mashaka?
Ulazima ni mkubwa sana, kwa sababu tumekuwa tukishiriki kwenye mazingira hayo hayo toka mwaka 1995 na hakuna mabadiliko yoyote ambayo yamefanyika. Kama tuliweza kushiriki miaka yote hii, nini ambacho kimebadilika sasa kutufanya tusishiriki sasa? Ni dhahiri kwamba kilio cha Tume Huru ya Uchaguzi ni kikubwa sana, na hivyo ni muhimu kuendelea kudai Tume Huru ya Uchaguzi tukiwa tunashiriki chaguzi, na tushiriki chaguzi tukiwa tunadai Tume Huru ya Uchaguzi.
Na sasa basi pia umenukuliwa ukizungumza kwamba mtawataka wanachama wenu waweze kulinda kura siku hiyo ya uchaguzi. Na kama ndio hivyo, huoni kwamba unajenga mazingira ya kukwaruzana na vyombo vya dola ambavyo vinaeleza kwamba watu wanapomaliza kupiga kura ni lazima warejee majumbani mwao?
Kulinda kura ni wajibu wa kila mpiga kura, na kuna taratibu za namna gani ambavyo kura zinaweza kulindwa. Kwa hiyo ni wajibu, na ninapenda nirejee, kila mwanachama wa ACT Wazalendo katika eneo lake ahakikishe kwamba siku ya uchaguzi analinda ushindi wa chama. Na uhatarishaji wa amani ni pale ambapo uchaguzi utakapovurugwa. Kama uchaguzi utakuwa huru, haki na wenye kuaminika, hapatakuwa na uharibifu wa amani.
Na mchakato wenu wa uteuzi wa wagombea katika nafasi mbalimbali ndani ya chama chenu ukoje hivi sasa?
Tumeshatangaza ratiba yetu ambayo imeanza tarehe 1 mwezi Julai, na watu wanaogombea udiwani, ubunge na urais wanaruhusiwa kuchukua fomu kuanzia tarehe 1 Julai mpaka tarehe 13 Julai. Tutakuwa na mkutano mkuu wa chama mwanzoni mwa mwezi Agosti, ambapo kwanza vikao vitapitisha wagombea ubunge, lakini pili vikao mkutano mkuu utapitisha mgombea urais wa chama. Kwa hiyo taratibu zinaendelea na watu wameshaanza kuchukua fomu sehemu mbalimbali za nchi.
Katika siku za hivi karibuni, Zitto Kabwe, ulikaririwa ukimkaribisha Bernard Membe kuweza kujiunga na chama chenu. Je, uko tayari kumpisha awanie nafasi ya urais endapo kama atakuwa amejiunga na ACT Wazalendo?
Kwanza hujamkaribisha ajiunge na ACT Wazalendo, nimemkaribisha ajiunge na vyama mbadala. Kwa hiyo anaweza kuchagua chama ambacho anataka kujiunga nacho. Lakini pili, tunafahamu kwamba ili tuweze kuwa na ushindani mzuri ni lazima kuwe na ushirikiano wa vyama, na katika vyama hivi tayari watu wamejitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo yeye pia atakapojiunga na chama chochote katika vyama washirika wa ushirikiano, ataingia kwenye mchakato wa kugombea kama wanachama wengine, na akichaguliwa na mikutano mikuu ya chama na kupitishwa, tena atakuwa mgombea. Kwa hiyo sio swala la nani anampisha nani, bali ni swala la mchakato wa kidemokrasia wa ndani ya vyama ili kuhakikisha kwamba tunapata mgombea ambaye ni bora. Kwa hiyo kama ndugu Membe atakuwa ni mgombea bora atakayewashinda sifa, atakayekuwa na sifa za ziada dhidi ya wagombea wengine ambao wameshajitokeza, ni dhahiri atakuwa mgombea.
Naam, na tukimalizia sasa, umezungumza ya kwamba vyama vya siasa viungane, pengine viwe vina nguvu kubwa na moja kuweza kuleta ushindani mkubwa, kuiondosha CCM inayoshikilia madaraka hivi sasa. Mipango na michakato ikoje? Kama katika miaka nyuma ilivyopita tuliona vyama vilivyoweza kuunda umoja wa Ukawa na hatimaye kuwa na nguvu moja.
Mazungumzo yanaendelea miongoni mwa viongozi wa vyama na kwa kupitia na baraka za vikao vya vyama, na hali itakapokuwa tayari tutawajulisha. Hakuna sababu kuharakisha utoaji wa taarifa, na mamlaka zinazohusiana na utoaji wa taarifa zitakapoelekezwa zitoe taarifa zitatoa taarifa, lakini ifahamike kwamba juhudi zinafanywa miongoni mwa vyama makini vya upinzani hapa nchini ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mgombea mmoja wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea mmoja wa ubunge katika kila jimbo, mgombea mmoja wa ujumbe wa Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar, na mgombea mmoja wa udiwani katika nafasi zote, kata zote hapa nchini.
Na unadhani swala hili litawezekana kutokana na kariba ya viongozi wa kisiasa wa vyama vya kisiasa huko nchini Tanzania, pengine kila mtu kutaka chama chake ndio kiweze kuchukua dola?
Maslahi binafsi ya vyama yako chini ya maslahi mapana ya taifa. Naamini kabisa kwamba viongozi na vyama vitaongozwa na maslahi mapana ya taifa badala ya maslahi binafsi ya vyama, tena ya muda mfupi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni jambo ambalo linawezekana. Ushirikiano ni jambo muhimu, umoja ni nguvu. Tofauti zetu miongoni mwa vyama hazishindi maslahi na faida kwa nchi iwapo tutakuwa tumeungana na kushirikiana. Kwa mimi binafsi kama kiongozi wa ACT Wazalendo ninaamini kwa dhati kabisa inawezekana, ni jambo ambalo linawezekana.
Asante sana Bwana Zitto Kabwe kuweza kushiriki katika mahojiano yetu haya.
Nashukuru sana, asante sana.
Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa ajili ya kupata habari wa chungu tele.